So like being positive, na if there's something I always advocate for ni just doing the next right thing.
Mm. Mhm.
Chenye weza fanya, fanya. There'll always be things zenye huwezi kucontrol.
Mm.
Na hata ukijistress bado hauwezi ukadhibiti.
Kabisa. Hauwezi. Yeah.
Yeah, so being positive, pia gratitude, kuwa mtu wa kushukuru.
Mm.
In every situation kuna the good, the bad and the ugly.
Mm.
It depends wewe mwenyewe wataka kuangalia sehemu gani.
Mm. Gani? Naam.
Alafu pia kuna mambo kama exercise, it really helps.
Mm. Mhm.
Waona, 'cause watu wasema uki-exercise kuna hormones nzuri, endorphins zinatolewa, zinasaidia mwili kurelax and everything.
Mhm. Okay.
Good diet, kuna ma spices they help you relax.
Mhm. Mhm.
'Cause hata kwa vitu ambavyo vinakustress, kuna vile venye huwezi ukadhibiti. So it's just about wewe kukua in a good safe space that despite the stress around you, bado uko sober na you can go on day to day.
Kweli. Mm.
Alafu pia support system, kuwa na marafiki, wengine sasa wanaenda kwa washauri, like si tu kukaa peke yako na kujiekea.
Mhm. Mhm. Mm.
Kuna mambo pia watu recommend kama journaling, ile kuandika, spending time in nature.
Mm. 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 Mhm.
Wajua kuna swali watu wananiuliza, haya niko na shida ya pesa, nikienda nature nirudi bado nina shida ya pesa, si ndio?
Mm. Eh.
Of which it's very true.
Yeah.
But the thing is ni kukusaidia ku relax.
Mm.
'Cause we always say when you're in distress ama your emotions zimeku overwhelm, pia you won't think straight.
Mm. Kabisa.
Kuna the emotional part of the brain yenye ina take over. Na ndio wakuta hata mtu ukiwa na stress ama hasira waweza fanya kitu ukajutia baadaye.
Mm. Kweli.
'Cause your rational brain ilikuwa ni kama imezibwa.
Mm.
So like doing all these things, exercise, talking to people, humor, yani doing something you like, haitakupa pesa yes, but itakustabilize to a state where waweza sasa ukafikiria rationally, ukafanya uamuzi mzuri.
Mm. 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 Mhm. Mm.